TV tumekutana na Rosa Ree, rapa wa kike mkali sana naweza kusema kwenye Bongo5 kwa sasa, na michano yake na namna anavyofanya. Rosa Ree, mambo vipi mzee?
Shwari kabisa.
Kwema kabisa.
Mzuka.
Leo tumekuzukia tupate mawili matatu kubwa zaidi kuhusiana na nini, Nguvu za Kiume, project mpya ambayo umeachia na siku mbili bila siku.
Yes.
Ni project namna gani kwanza, Nguvu za Kiume?
Nguvu za Kiume kwanza ni project ambayo ina maana kubwa sana kwangu kwa sababu nilivyoanza mziki wa hip hop watu wengi walisema siwezi kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa hiyo the same people au, na watu wengi zaidi wanasema sasa hivi, ah, okay, unaweza. Wewe ni mkali. So ni project ambayo sizungumzii nguvu za kiume za chumbani, lakini nazungumzia kwamba hata mwanamke anaweza akafanya game ambao au kitu ambacho kinaonekana ni cha kiume, anaweza akafanya vitu vikubwa kwenye jamii, tofauti na watu wanavyohisi kama wanaume tu ndo wanaweza wakafanya labda vitu vikubwa kwenye jamii. So yeah, women can do big things.
Okay. By the way, kwa mara ya kwanza nilivyosikia nilijua kama Nguvu za Kiume kama unavyozungumza hizo, lakini ndani ukiangalia michano ilikuwa kama ni kuonyesha umwamba au kuonyesha kwamba wewe pia unaweza. Watu pia wameichukulia hivyo.
Yeah, of course kwenye sanaa lazima uwe creative. Lazima usiboe, yani ukifanya vitu ambavyo ni direct sana au vitu ambavyo havifurahishi watu unakuwa unaboa. So lazima mtu akae afikirie hivi hiki amemaanisha nini akisema hivi, lakini hiyo ndio ilikuwa ni maana yangu. Watu wengine wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini hiyo ndio ilikuwa ni maana yangu. Yeah.
Na mapokezi umeonaje, comment na nini?
Mapokezi ni makubwa sana. Comments chache sana ndo za chuki, lakini hizo zinakuwepo. Usipopata comment mbaya, hamna kitu unachokifanya, watu wanakujaza. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Positive comments ni nyingi mno sana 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 sana.
Okay. Comment hizi ambazo ziko za positive ziko pande gani? Wanakuambia nini kuhusiana na nini?
Kwamba Rosa we noma, we noma, michano kali, bars ni noma, words ni noma, lyrics kali. So watu wengi wengine walikuwa hata sio fans wangu, basi nimetoa Nguvu za Kiume, hey, mimi ni fan wako kutoka leo. Kwa hiyo naamini kwamba imeongeza kitu kwenye mziki wangu na kwenye career yangu kiujumla.
Okay, na zile ambazo tunasema ziko negative kidogo zilikuwa zinazungumzia hasa kuna baadhi ya maneno ambayo kwa ukiyatumia kama yanaumiza hivi kama matusi fulani hivi.
Hapana. No, mostly watu wanasema unajua, ah, we ni mwanamke tu, ah, we unajua, lakini mimi sijamaanisha kwamba mi ni mwanaume na tena sitaki, yani sio kwamba nataka kuwa mwanaume. Mi ni mwanamke, I love being a woman. Na kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe ni kwamba mimi ni mwanamke lakini nafanya game ambao wanaamini ni ya madume na nafanya vitu ambavyo ni vikubwa sometime hata zaidi ya wanaume wengine, umeelewa? So nataka pia wanawake pia waamini hicho kitu kwamba wanaweza wakakifanya. Mwanamke anaweza akafanya maybe hata kazi ambao wanaume tu ndo wanakuwaga wanafanya most of the time. Wanawake wanaweza wakawa mainjinia, wakawa marubani, wanawake wanaweza wakawa madaktari, wakafanya vitu vikubwa kwenye jamii, sio kwenye hip hop tu au kwenye rap, lakini wanawake tumechukuliwa poa kwa miaka mingi kwenye jamii. Kwa hiyo hii ni ngoma ya inspiration pia kwamba mwanamke pia anaweza.
Hebu turudi kwanza kwako Rosa, kwa sababu mimi nikuangalia na rapa fulani una swaga fulani hizi. Hii brand ambayo uliamua kujichagulia ni brand ya namna gani ukijiangalia na watu wameipokeaje?
Ulivyozungumza ni kama brand zinakuwaga zinauzwa sehemu, basi unaenda unachagua ambaye no, hapana.
Yeah. Bila shaka ulipata kazi sana.
Huyu ndo mimi. Hakuna kitu ambacho naweza nikasema nilikaa nikakitengeneza kwamba hii watu wakiona ndo itakuwa ni noma. Hapana, yaani huyu ndo mimi.
Ndio maisha yako hivi.
Yani this is me, this is myself, yani hivyo ndo maana hata ukija ukinikuta nyumbani unaweza ukanikuta hivi, niko real, this is who I am. I have not, hakuna kitu ambacho ni fake au kimetengenezwa au ni fabricated. Huyu ndo mimi, ndo Rosa Ree. Yeah.
Na maisha ya kawaida nyumbani unakuwa ni mtu wa namna gani?
Uko nyumbani sasa hivi au hapo nyumbani?
Niko nyumbani.
Umenikuta nukta.
Ah, by the way, sawa. Sasa kama
Tuendelee swali lingine.
The way unapika una nini the way, kwa sababu sometime ukionekana unasema, ah, huyu binti huyu vipi kama sister du fulani, alafu wengine wanaenda mbali zaidi kama tomboy na nini.
Of course yani watu wanakuwaga wanasema huwezi kuwastopisha watu kuongea, lazima waongee sana tu. Lakini mimi na maisha yangu ambao kama nilivyosema napenda sana kuwa mwanamke. Si Sijutii kuzaliwa mwanamke na I love it. Ya, na mimi ndoto yangu kubwa kabla hata mziki, kabla chochote ni kuwa mama, kuwa mke mzuri, kuwa yani kufanya kuwa mwanamke wa maana kwenye jamii na kuongeza kitu kwenye jamii. Ndio maana hata game ambayo naifanya nataka kuleta revolution au kufanya mabadiliko kiujumla, sio kwa wanawake tu, lakini kiujumla, ila kwa wanawake kwa sababu mimi ni mwanamke na najua wanawake na vitu ambavyo wanawake wanavipitia. So yes, kwenye nikiwa nyumbani nakuwa napika, nafanya vitu ambavyo mnaamini ni vya kike. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni mwanamke at the end of the day na sina eti utamani wa kuwa mwanaume. Never.
By my boyfriend.
Labda.
Ah, hapana, unaye by the way?
When it comes to mahusiano yangu napenda sana kuyaweka private. Siwezi nikafanya vitu chumbani alafu nikaja kuwatangazia kwenye mic.
Yeah, kweli kabisa, yeah.
Kwa hiyo mimi vitu vyangu vya ndani ni vya ndani, na ikifika siku nikasema kwamba huyu kweli anatakiwa nimtangaze kwenu, nitamtangaza maybe soon.
Eh, habari njema hiyo. Ni msanii ama mtu wa kawaida?
Labda. Yaani nishasema kwamba hivyo vitu siviongelee kwenye mic sasa hivi, lakini inawezekana kwamba soon nikaja nikawatambulisha nikamwambia jamani, huyu ndo shemeji yenu, ila sio sasa hivi.
Maybe ni mtu gani? Yeah. Kabisa. Okay. Turudi kwenye mziki wako Rosa, bila shaka una plan nyingi na mara nyingi kuna nilifanya interview ya mwisho ilikuwa na Christian Bella akasema katika wasanii ambao natamani sasa hivi kuingia nao studio ni Rosa, lakini kutokana na flow zako na namna jinsi ulivyojiweka, ni wasanii gani sasa hivi ambao kila kona wanahitaji flavor yako, wanahitaji kumix ladha yako na yao ili ufanye kitu?
Sana. Yeah. Ni wengi, hata sasa hivi tu nimepokea call ambao ya collab fulani ambao siwezi nikataja kwa sababu nitakuwa nimeharibu labda mipango. Na jana pia juzi nilivyotoka tu kwenye festival ya Nandy Festival, nilivyofika tu nikaingia studio tena, collab nyingine ya kimataifa. Nakumbuka the week before last week nilikuwa studio the whole week, every day niko studio na kesha. Na nilifanya collab ya Nigeria, collab ya South Africa, nikafanya collab ya Zambia. Kwa hiyo yani na ya hapa pia. Kwa hiyo yani kazi zinafanyika nyingi sana. Na ikifika wakati ukifika ndo tunakuwa tunawaambia kwamba kitu fulani fulani kimefanyika, lakini yeah, hivyo kama nilivyowatajia ndo vitu ambavyo naweza kuna nyingine pia mbili za Uganda. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya mimi pamoja na management yangu, na I can't wait muweze kuvifahamu.
Okay. Sitaki nirudi sana kule nyuma kwa sababu tunajua ulikotoka kwenye management iliyopita na nini, kwa sababu sasa hivi tuna ganga yajayo, na sasa hivi unaona kama ya maisha ya management ya sasa hivi unaionaje mnavyofanya kazi na
Kabisa. Naweza kwanza nikasema kwamba sasa hivi sipo kwenye lebo, kwa sababu lebo na management ni vitu viwili tofauti. Ila mimi ni kampuni, I'm an institution. Mimi kama mimi, Rosa Ree is a company. Na nasema hivyo proudly kwa sababu sifanyi kazi mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wako behind me ambao wananipush kwenye kazi zangu. Na hao ndo naweza nikasema kama ulivyosema ni management. So niko huru sana pia kwa sababu mimi kama mimi, I am the CEO of myself. Yani mimi ndio bosi wangu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama nina watu ambao wanani advice, wanani push, tunaweza tukakaa chini na mimi pia kitu ambacho nakisema kina nguvu au opinion yangu pia ina matter. Mara nyingi unakuta msanii kwenye lebo anakuwaga anapangiwa vitu vingi sana, na pia hicho kitu kinakuwa kinamfanya msanii sometime asipate experience vizuri, kwa sababu wewe umetoa nyimbo au umeenda umerekodi nyimbo, umeenjoy wakati unarekodi, lakini wakati wa releasing haujui chochote, hauna connections zozote. Kuna vitu vingi ambavyo msanii anakuwa havipati directly pale ambapo you are not a company but you are under a company. Yani kwamba wewe sio kampuni lakini uko chini ya kampuni. Hapo unakuwa kuna vitu vingi sana unavikosa katika upande wa experience na kujua mziki kiujumla. So basically naweza nikawa very proud kwamba napata kukua Kupitia zile experiences ambazo nazipitia kwenye mziki, na mziki wangu unapata pia kuenda mbali zaidi, na mind yangu pia kugrow zaidi kupitia mziki.